Karibu tena mtazamaji. Wakazi na wafanyabiashara kutoka eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, wameitaka serikali ya kitaifa kutafuta suluhu ya kudumu kwa tatizo la msongamano wa magari kwenye barabara kuu ya kuelekea nchini Uganda ambao husababishwa na malori ya kusafirisha mizigo. Wakizungumza mjini Busia, wakazi hao wamesema kuwa foleni ndefu ya matrela ambayo hushuhudiwa mjini Busia kwa mara kwa mara foleni hizo zimekuwa zikiathiri biashara na hata kuhatarisha maisha ya wakazi wa mji huo.
Ambao wamerundikana kutoka boda mpaka kule hata mpaka kule Matayos na Bumala. Hili ni jambo ambalo linatatanisha wafanyikazi katika mji wa Busia na wananchi kwa jumla. Kinachoonekana hapa ni kwamba international trade inakuwa interfered, na tunataka mizigo ikitoka Mombasa iweze kufikia nchi jirani kwa haraka, na pia watu ambao wako Busia ambao wanafanya clearing waweze kupata ajira na waweze kufanya hii kazi kwa mwelekeo fulani.
Yale challenges ambayo tunapata kwa barabara hapa ni kwamba ni ajali mingi sana zinatokea hapa, na pia unapata hata ambulance haziwezi peleka wagonjwa kwa hospitali, wanakufia kwa barabara because wanangoja trailers zitoke ndio wapite. Shida ingine tunapata hapo pia ni hatujui siku gani hiyo trailer zitashika moto na ichome hii Busia yote. Mbunge wetu amekuwa akisema hii maneno ni kusema tu wakati wa siasa, lakini hajafuatilia, hajapeleka mswada bunge kuhakikisha kwamba swala hilo limetatuliwa.
Hiyo ni mbunge gani mwenye anakuwa kwa bunge mwenye hata hawezi peleka hoja kama hiyo? Mimi nakumbuka iko wakati walileta hapa Omulele ambaye ni mbunge wa Vihiga pamoja na Wangwe, wakakuja hapa wakakagua karibu miaka karibu 6.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo weekend. Kwa watazamaji wetu wa KTN Home, basi tunakwenda moja kwa moja kwa mwanahabari mwenzangu Jeff ili upate